Asalamu alaikum mtazamaji, kwa kwa ambaye ni mkubwa wangu shikamoo, kwa kwa ambaye bila shaka ni warika langu ama mdogo wangu hujambo. Natumai hali shwari pale ulipo mtazamaji, bila shaka runinga bora zaidi inayoienzi eneo la magharibi ya Kenya na vilevile kaskazini ya bonde la Ufa, West TV, bila shaka ndo hii hapa. Asante kutenga muda wako kuwa nasi mtazamaji. Sasa ni kukuza lugha tukufu ya Kiswahili, lugha tunaionea fahari siku zote, si mchana si usiku, si kunapokucha si kunapokuchwa. Bila shaka tushajitolea kuweza kuhakikisha kwamba lugha hii inaboreka na kuimarika zaidi, na kadri siku zinavyosonga siku zote, basi nafurahi kwamba lugha hii inaendelea kukumbatiwa katika maeneo mbalimbali na watu wa haiba tofauti, na bila shaka hilo linatutia motisha. Karibu tuandamane pamoja. Mwalimu Omusikoyo Sumba, rafiki yangu mkubwa na vile vile mwandishi, hali vipi?
Hali njema ndugu yangu, juma limekuwa zuri, limekuwa shwari bila shari.
Juma limekuwaje? Wewe pia una azma za kuwania urais? Unajua sasa tunaona kila mtu anatangaza azma bado,
Nafikiri wengine nafikiri mtaelewa na tamaa, kwa sababu uongozi kutoka kwa Mwenyezi Mungu, na mimi siku ikifika nitasema, lakini kwa sasa bado,
lakini huenda hiyo siku ikafika.
hata bado sijaiona. Kwa hivyo sina wazo kama hilo kwa sasa.
Na bila shaka mwalimu Omusikoyo Timothy Sumba ama Timothy Omusikoyo Sumba ni mwalimu jina kubwa kweli kweli katika masuala ya ukufunzi, na kando na hilo ni mwandishi, jina kubwa vile vile katika tasnia ile ya uandishi. Mwalimu, hadi sasa umeandika vitabu vingapi hivi?
Maandika vitabu 54, 54 vya kijumla. Kuna vitabu vya kiada, vitabu vya mazoezi na marudio, kuna vitabu vya
Mwalimu, unanipeleka mbio. Sisemi kuandika kwa kalamu.
naam 54, 54,
Umechapisha vitabu vingapi? 54 ndio 54 katika Kiingereza.
54 katika Kiingereza.
Kwa hivyo hivyo vyote umeviandika katika Kiswahili,
Vyote tayari vishachapishwa. Vishachapishwa. Kuna miswada ninao pia inapania kuchapisha, lakini vile vishachapishwa tayari vipo madukani. 54.
ile hali wengine wetu hata kimoja bado. Hapo basi ndio tofauti ya maisha. Siku zote wasema kwamba usikimbie na wenzako, wakati mwingine huenda ikawa kwamba kila mtu akimbia katika foleni yake tofauti.
Kweli.
Kipi cha mwisho ambacho umekiandika?
Kile nimeandika cha mwisho sana kinaitwa Diwani ya Malenga wa Afrika, ni diwani ya ushairi. Nafikiri nilitembea nayo studioni.
Oh, ndio hii hapa eh?
Hii niko nayo hapa hivi.
Aha.
Naitwa Malenga wa Afrika. Hii ndio imetoka ya mwisho kushirikiana na Guru Ustaz Wala bin Wala.
Nimeona wahariri wakubwa kweli kweli. Nimeona Fatma Ali Mohamed kutoka Zanzibar, nimeona vile vile Guru Ustadh Wala bin Wala.
Bas, hawa ndio tuliohariri nao diwani hii ya ushairi. Kwa hivyo hiki ndicho kimekuwa cha mwisho zaidi kutoka jikoni. Na kwa sasa kitauzwa.
Katika mojawapo ya vipindi nitamwalika mwalimu ili aweze kuzungumzia kitabu hiki, labda kipi kilimchochea na vile vile kazi zake za uandishi. Bila shaka ni mmoja wa walimu ambao nawavulia kofia ikija kwa masuala ya uandishi na vile vile masuala ya ualimu kijumla. Mtazamaji, Kiswahili yosema siku zote, anavyosema Wala bin Wala, kama hufahamu ngeli basi hufahamu Kiswahili. Lakini mwingine naye akabadilisha akasema, kama hufahamu msamiati basi hufahamu Kiswahili. Na sasa ushafahamu msamiati. Bila shaka msamiati wote ule unaofahamu lazima utakuwa chini ya aina fulani ya maneno. Unapozungumzia maneno mbalimbali ya lugha ya Kiswahili lazima kuna aina tofauti. Kwa hivyo neno lolote, taja neno lolote la Kiswahili. Zungumzia ng'ombe kwa mfano, zungumzia iwapo kwa mfano, zungumzia nzuri kwa mfano, zungumzia yuyu huyu kwa mfano. Maneno yote katika lugha ya Kiswahili.
Hata ukishangaa tu shabash tayari iko mahali fulani.
Shabash. Bila shaka ni aina fulani ya neno katika lugha ya Kiswahili. Karibu mwalimu, labda utangulize mada hii. Najua kuna masuala ya viambishi vile vile ambayo labda tutaanza nayo.
Kweli nashukuru. Kwa hivyo kimsingi ulivyojuzwa hapo awali na gwiji mwenzangu hapa ni kwamba tutaangazia maanda mawili ya sarufi. Kwanza tutaangalia AinaZaManeno ambazo kwa muhtasari tu ni maneno kama vile nomino, vivumishi, vielezi, viunganishi, vihisishi, vihusishi na kadhalika. Na kabla ya yote ama awali ya yote nitaanza kwa chemsha bongo tu, kwa namna ya kichemsha bongo kwa viambishi. Kwanza tujiulize kwamba kiambishi ni nini? Kimsingi kiambishi ni silabi tu ama kipande cha neno ambacho hupachikwa mbele ya neno kuu ili kutoa dhana fulani. Kwa hivyo leo hii kuna viambishi ambavyo aghalabu hutainiwa katika mitihani ya kidato cha 4 na mitihani ya darasa la 8, yani KCPE. Kwa hivyo kwa vile wanafunzi wananusia kufanya mtihani, nimeona ni muhimu kwa leo nitaangazia kwa kina kuhusu vipande hivyo, kisha nije baadaye kwa AinaZaManeno.
Kuna muhtasari wa kukumbuka viambishi vyote ambavyo utainiwa katika silabasi zetu za Kenya katika shule ya msingi na shule ya upili. Muhtasari huu ni wangu binafsi ambaye mimi nimeutunga ili kujikumbusha upesi, na unaitwa Kijikapo ni wana kwa karibu. Kijikapo ni wana kwa karibu. Utagundua kwamba ninaposema kijikapo ni wana kwa karibu, ki namaanisha matumizi ya ki, ji namaanisha matumizi ya ji, ka matumizi ya ka, po tutaangalia matumizi ya po, matumizi mbalimbali ya po, kwa matumizi ya kwa, kisha kuna ni matumizi ya ni, na mwisho tutaangalia matumizi ya karibu mbalimbali kuhusu karibu ni yapi na yapi. Kwa hivyo muhtasari wangu ni kijikapo ni wana kwa karibu. Nikienda na jinsi maneno haya yanavyotainiwa katika mitihani, nafikiri lile ambalo hupewa kipaumbele zaidi ni matumizi ya kwa. Kwa hivyo naomba nianze kwa matumizi ya kwa. Tujue kwamba kwa inaweza tumika katika sentensi, lakini ikiwa na maana mbalimbali. Maana ya kimsingi sana katika kwa mfano nikisema sentensi hii, ninaishi kwa Bwana Sakali. Ninaishi kwa Bwana Sakali. Hapo unaona kuna matumizi ya kwa. Kwa katika sentensi hiyo inamaanisha kihusishi.
Naam.
Kihusishi cha mahali. Kwamba mahali ambapo mimi Timothy Sumba naishi, wengine husema nakaa, ni kwa Bwana Sakali Dalmas. Kwa hivyo naishi kwa Sakali, pale kwa imetumika kuonyesha dhana ya nini? Kwa ya kihusishi. Kihusishi cha aina gani? Kihusishi cha mahali. Pia kuna matumizi mengine ya kiambishi kwa. Kwa mfano nikisema naishi kwake Sakali. Sasa ndio hizo zina ujirani kiasi.
Naam.
Tofauti nyembamba sana. Ya kwanza nimesema naishi kwa Sakali, kumaanisha kwamba ni kwa ya kihusishi cha mahali. Sasa hii ya pili nasema kwamba naishi kwake Sakali. Naishi kwake Sakali. Utaona kwamba hapa kwa kwake Sakali namaanisha mahali ambapo Bwana Sakali anamiliki. Kwa hivyo kuna umilisi ambao Bwana Sakali anao kulingana na mahali ambapo nimepataja. Lakini ile ya kwanza naishi kwa Sakali ni kwamba tunaenda mahali Bwana Sakali alipo. Huenda pia anapamiliki ama hapamiliki, labda tu amekodisha, amepangisha ama ameenda tu kukaa pale kwa siku hiyo ama kwa muda mfupi, hatujui, tuna uhakika. Lakini ya pili kwamba anaenda kwake Sakali yamaanisha kwamba mahali ambapo Bwana Sakali anapamiliki. Kwa hivyo kuna kwa ya kumiliki, kuna kwa ya umilisi, kwa ya umilikaji. Isitoshe, kwa pia ina maana nyingine, maana ya uwiano. Kwa mfano Bwana Sakali hapa pia ni mtangazaji wa mechi za kandanda, kabumbu ama soka ukipenda. Kwa hivyo mara nyingi wao husema kwamba timu ya Arsenali iliweza kufungana na timu ya Liverpool mabao 3-3 ama mabao 2-1. Unaona? Sasa pale anatumia kwa ya mshabaha, kwa ya kulinganisha kwamba mabao yamefungwa pale, lakini je, timu mshindi na timu mshinde, yani iliyoshindwa, zilifungana vipi? Kwa namna gani? Kwa hivyo atatumia kwa ya mshabaha ama kwa ya uwiano kwamba timu ya Arsenali ilifungana mabao 2-3 na timu ya Liverpool.
Yale yale ya shilingi kwa ya pili.
Basi shilingi kwa pili, shilingi kwa pili.
Aha. Naam.
Na unaposema shilingi kwa pili pia unakumbusha matumizi mengine ya kwa. Kumbuka kwa pia hutumika katika semi. Katika semi inamaanisha misemo, methali, tashbihi na kadhalika. Hapa wacha nizungumzie semi kumaanisha nahau ama misemo. Kwa mfano niseme mimi na Bwana Mugaisi tumefanya kazi bega kwa bega. Mimi na Bwana Mugaisi tumefanya kazi bega kwa bega. Pale bega kwa bega unaona tunajua kwamba ni nahau ama ni msemo. Sasa pale unaona tumetumia kwa katika semi. Kwa hivyo inaitwa kwa ya semi. Kwa pia huulizwa, pia hutumiwa katika kuuliza swali. Kwa mfano, kwa nini umechelewa leo? Kwa nini hujavaa vyema leo? Unaona nauliza swali kwa kutumia kwa. Kwa hivyo pale ni kwa ya kiulizi, kwa ya ulizo, kwa ya kuulizia. Na tena nitaijibu kwa matumizi mengine ya kwa ambayo ni kwa ya kujibu. Kwa hivyo pia kuna kwa ya kujibia. Kwa sababu kulikuwa na msongamano wa magari barabarani.
Bwana Sakali ameniuliza kwa nini umechelewa kufika leo? Ametumia kwa ya kuuliza ama kwa ya ulizo. Mimi nikamjibu kwa kutumia kwa nyingine ambayo ni kwa ya kujibu ama kwa ya kujibia, kwamba kwa sababu kulikuwa na msongamano wa magari barabarani. Kwa hiyo tunaona kwamba hayo pia ni matumizi mengine ya kwa. Aidha kuna matumizi ya kwa ambayo humaanisha kifaa. Kwa ya kifaa, wanafunzi husema kwa ya kifaa, kwa ya matumizi ama kwa ya kitumizi, kwa ya ala, kwa ya chombo. Kwa mfano niseme kwamba alinipiga picha kwa kamera, kumaanisha kwamba kamera ni chombo, ni kifaa ambacho ametumia mimi kuweza kunipigia mimi picha. Kwa hivyo alinipiga picha kwa kamera. Naweza sema pia fulani alitaka kunidunga kwa kisu. Sasa kumsema tusi, fulani anataka kunidunga kwa kisu. Pale kwa ni kwa ya kifaa, kwa ya ala. Alitaka kutumia kisu kama ala ya kunijeruhi mimi, kama ala ya kuniumiza mie. Kwa hivyo kuna kwa ya matumizi ama kwa ya ala ama kwa ya kifaa. Vile vile matumizi mengine ya kwa ni kama yafuatayo. Kuna kwa ya namna. Kuna kwa ya namna. Kwa mfano niseme kwamba mwalimu ametufunza kwa maringo. Anafunza akiringaringa, anafunza akijishauashaua. Kijiona kwamba yuko bora sana. Kwa hiyo mwalimu ametufunza kwa maringo. Hapo ni kumaanisha kwamba ni kwa ya namna, kwa ya jinsi. Mwalimu amewafunza ndio, ndio ametufunza namna gani? Kwa maringo. Mwalimu amewafunza ndio ametufunza jinsi gani? Kwa kujishaua. Kwa hivyo kuna kwa ya namna ama kwa ya jinsi. Hayo pia matumizi mengine ya kwa. Pia kuna matumizi ya kwa, kuna matumizi mengine ya kwa ya hali. Kuna matumizi mengine ya kwa ya hali. Kwa mfano, babangu ameniomba pesa kwa upole. Babangu ameniomba pesa kwa upole. Hali ambayo ametumia kuomba pesa ni hali ya upole, unyenyekevu. Hajaja kwa makeke, makuru na kadhalika, la hasha. Ameniomba pesa kwa upole. Kwa hivyo kumaanisha kwamba kuna kwa ya hali, kwa ya hali. Nikaenda kwenye sehemu nyingine ya kiambishi ambacho pia utainua mara kwa mara, ni kiambishi ki.
Japo bila shaka yawezekana kwamba labda mwalimu ameliacha hili au lile pale nje, kwa maana ya wewe vile vile mwanafunzi una jukumu la kuweza kuangazia zaidi ili kuweza kujua bila shaka matumizi ya kwa kivipi kivinginevyo, ili swali linapoletwa kwako usije ukasema kwamba mwalimu wa Timothy hakuangazia hili kwa hivyo sivyo.
Kweli.
Bila shaka matumizi ya kwa huwa mengi kweli kweli. Nakumbuka tunapopitia vitabu mbalimbali vya hapa na pale vya Kiswahili, kwa matumizi yake huwa mengi kweli kweli. Na mtazamaji, nitamuomba mwalimu tuangazie tu matumizi ya maneno hayo specially katika kipindi hiki, ili tusije tuka labda changanya mambo na kuangazia mambo mengi kweli kweli. Nimeona kuwa tayari shamega muda sehemu kubwa kweli kweli.
Vizuri sana.
Na kuna kwa mfano sijui kama kwa vile vile ni kiambishi cha nomino. Kwa mfano unaposema huko kwanyesha kwa mfano, ama huko kwa furahisha.
Naam.
Sasa ile kwa pale natumaini kiambishi cha nomino.
Ni kweli. Ni kiambishi cha nomino. Naam, naam.
Nomino ile sijui kama siku hizi bado yaitwa pakumu bado yafahamika hivi.
Nomino za mahali pakumu, pia huitwa pokomo.
Aha, samahani, pakumu. Aha, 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 aha.
Hizo bado zipo. Na pia katika muktadha huu umenikumbusha pia kuna matumizi ya kwa ya kisami ya sehemu ya nambari.
Naam.
Kwa mfano, amenipa shilingi 10 kwa 100.
Aha.
Na mdai shilingi 100, amenipa shilingi 10 pekee. Kwa hivyo amenipa shilingi 10 kwa 100.
Naam. Naam, naam, naam. Kwa hivyo matumizi yapo mengi. Ndio hoja ambayo tunajaribu kueleza kwamba matumizi ya kwa yapo mengi kweli kweli, bila shaka kwako wewe kuweza kumakinika zaidi. Mwanafunzi ataulizwaje swali lakini abainishe kwa imetumika vipi katika sentensi?
Naam, atatungua sentensi pale ambayo imetumika vipi, ama aambiwe kwamba tunga sentensi 4 ukibainisha matumizi tofauti tofauti ya kwa.
Naam.
Kama ni shule ya upili. Ni katika shule ya msingi atatungua sentensi pale, kisha aambiwe ainisha sentensi hususan matumizi ya kwa.
Naam. Aha.
Unaweza kwa mfano sentensi moja inaweza kuwa hata na kwa 3 ama 4.
Naam.
Sentensi moja hiyo hiyo. Sasa ainishe tu kwamba kwa ya kwanza imetumika hivi, kwa ya pili ikatumika hivi na kwa ya nne ikatumika kwa namna fulani.
Aha, aha. Naam, kando na kwa
Kando na kwa pia kuna kiambishi ambacho ni ki. Hiki pia katika mitihani kimezoeleka sana, kiambishi ki. Kiambishi ki. Katika kiambishi ki, swali ambalo utainua mara nyingi ni kiambishi ki Cha wakati. Kiambishi ki cha wakati. Kiambishi ki cha wakati hutayaniwa mara kwa mara. Kwa mfano useme kwamba alikuja nikipika.
Naam.
Alikuja nikipika, kumaanisha kwamba wakati mtu huyo alipokuja, mgeni alipofika, alipowasili kwako, ulikuwa ukiendelea na shughuli za upishi. Kwa hivyo kuna kiambishi ki cha wakati. Mfano wa pili, nilipoenda shuleni nilimkuta mwalimu akiwa darasani. Nilimkuta mwalimu akiwa darasani. Tayari alikuwa darasani. Kwa hivyo wakati ulienda shuleni tayari mwalimu alikuwa darasani. Kwa hivyo hicho pia ni kiambishi cha ki cha wakati. Mfano wa mwisho katika kiambishi cha wakati ni huu: alipokuwa akisoma mambo ya muhimu yalitangazwa runingani. Alipokuwa akisoma mambo ya muhimu yalitangazwa runingani. Kwa hivyo wakati alikuwa akiendelea kusoma, mengine yakachipuka, habari fulani zikagonga vichwa vya habari. Kwa hivyo ikabidi kwanza asitishe kusoma aweze kutazama yaliyojiri. Manake pia ni mafunzo ambayo ni muhimu sana katika maisha ya mwanafunzi. Pia kuna kiambishi ki, kuna kiambishi ki cha nini? Cha udogo. Kuna kiambishi ki cha udogo.
Naam, naam, naam.
Kwa mfano mtoto, sasa tunatumia kitoto. Kitoto changu ni kigonjwa. Naposema kitoto changu ni kigonjwa, namaanisha kwamba kuna ki ya aina mbili pale. Kwanza kitoto. Kitoto pale sasa tumeweka mtoto katika udogo ngeli ya kivi, kumaanisha kwamba kitoto kile kiambishi ki pale kinaonyesha kwamba ni udogo wa neno mtoto. Na pia ni kigonjwa. Kitoto changu ni kigonjwa. Kigonjwa pale tena mwisho tena sasa pale tumeweka tena ki ya kiambishi, tumeweka ki ya kiambishi. Kwa hivyo kuna ki ya kiambishi cha ngeli na pia kuna ki ya nomino. Kwa hivyo kitoto changu, wingi wa kitoto ni vitoto, kumaanisha kwamba sasa tumeweka katika ngeli ya kivi. Kwa hivyo kitoto katika ngeli ya kivi, ki ya ngeli. Kisha ni kigonjwa. Kigonjwa kumaanisha kwamba ni nini? Ki ya kiambishi, kiambishi cha ngeli.
Ngeli, naam.
Narejelea ile ngeli ya nomino kitoto katika hali ya udogo.
Naam.
Pia kuna ki nyingine. Pia kuna ki nyingine ambayo ni muhimu sana, huitwa ki ya masharti. Kiambishi ki cha masharti. Kwa mfano, akija tutaenda, akinipiga nitamshtaki. Pale kuna masharti kwamba lazima tukio la kwanza lifanyike ili liwezeshe la pili kutendeka pia vile vile.
Ndipo la pili.
Kwa hivyo akija tutaenda, kumaanisha kwamba asipokuja hatutaenda. Asipokuja hatutaenda. Hicho ni kiambishi ki cha masharti, kiambishi ki cha masharti. Pia kuna kiambishi ki, cha kielezi. Kiambishi ki cha kielezi, wanafunzi wengine husema kiambishi ki cha kiambishi cha namna. La, huitwa kiambishi ki cha kielezi ingawa hutueleza namna mambo yalivyokuwa. Kwa mfano, mwanafunzi alijibu swali kijinga.
Naam.
Mwanafunzi mwerevu sana, lakini anajibu kwa namna ambayo si ya kawaida. Mara hii amejikoroga tu. Mgeni amekula chakula kifisi. Unaona? Namna kama fisi. Namna kwa namna kama ya fisi. Kwa hivyo ki pale kifisi. Yeye ni mjanja kisungura. Kwa hivyo hayo pia matumizi mengine ya kiambishi ki ambayo ni muhimu sana na utainiwa mara kwa mara katika mitihani ya hapa na pale. Kisha sehemu nyingine ambayo
Labda pale pale katika kuangazia ki, chakula ki mezani.
vizuri hapo ki imetumika kama kiwakilishi.
Sasa hiyo ki imetumikaje hapo? Kiwakilishi.
Inawakilisha chakula vizuri sana. Kwa hivyo pia kuna matumizi ya ki kama kiwakilishi.
Naam.
Chakula ki mezani inamaanisha kwamba chakula kipo juu ya meza. Hasa zamani kusema kwa mfano useme tu ki mezani, hata bila kutumia chakula, ki mezani, ili mtu aseme ni nini? Oh, samahani sikutaja chakula. Lakini ki yawakilisha chakula. Kwa hivyo hiyo ni ki cha kiwakilishi.
Kiwakilishi, naam. Nilidhani ni ki ya ufupisho kwa maana ya kiko.
Hapana.
Kusema chakula kiko mezani ni sawa pia.
Ni sawa pia.
Aha, kwa hivyo naam, kiwakilishi kile bila shaka kuwakilisha chakula. Bila shaka pale ulipo vile vile ki yamaanisha kwamba kuna uwezekano kwamba labda kuna mawili au matatu ambao unaweza ukazamia zaidi ukatia juhudi zaidi. Kumbuka ninaye mwalimu Timothy Omusikoyo Sumba ambaye ni mwalimu wa lugha ya Kiswahili, mmoja wa walimu ambao washajitolea kweli kweli, washajitoa na kujituma Kuweza kushiriki katika vipindi vyetu mbalimbali. Tunasema asante na asante pale ulipo. Iwapo una swali, maoni, mchango, usisite kuweza kuzungumza nasi. Tunaangazia viambishi mbalimbali na vile vile naam, viambishi tofauti, jinsi ambavyo vinatumika katika sentensi mbalimbali, na furahi kwamba mwalimu anakutolea mpaka mifano. Una nafasi vile vile kutoa mifano zaidi, na iwapo una swali, ilivyo desturi, 07057 780844, 0705780844. Usisite kuzungumza nasi mtazamaji, na vile vile nambari hiyo naitumia upande wa WhatsApp, bila kusahau upande wa SMS. Kwa hivyo zidi kuwa nasi. Sehemu ijayo nitakuwa naye mwalimu wa hukumu, bila shaka masuala ya fasihi. Kwa hivyo usikose kuwa naye mwalimu wa hukumu ambaye ni mwalimu shule ya upili ya Namachanja. Na mkando na kina kwa
Pia kuna matumizi ya kiambishi po. Kiambishi po hicho pia katika mitihani wengi wanajua kwamba akikosekani pale. Kwa hivyo po, nitaanza na yale matumizi muhimu sana. Kuna po ya wakati. Po ya wakati, kwa mfano, aliponiona alishtuka. Aliponiona alishtuka. Kumaanisha kwamba wakati yeye aliniona nikiingia, aliweza kushtuka. Alipoingia niliondoka. Alipoingia niliondoka. Kumaanisha kwamba wakati yeye aliingia nami nikaenda nje. Alipokuja ndani mimi nikaenda nje. Kwa hivyo alipoingia niliondoka. Matumizi ya pili ya po, kiambishi po, ni yale ya po ya mahali. Aliposimama ni pachafu. Aliposimama ni pachafu. Kumaanisha kwamba mahali pale alipo si safi, ni pachafu. Aliposimama ni pachafu. Alipolala ni pangu. Alipolala ni pangu. Kumaanisha kwamba mahali ambapo yeye amelala, ilikuwa ni kitandani ama mkekani ama hata guniani ama hata sakafuni, ni mahali pangu, mahali ambapo mimi nastahili kulala. Kwa hivyo alipolala ni pangu. Kwa hivyo kimsingi kuna matumizi ya po ya wakati na pia kuna po ya mahali. Na pia kuna po ya kihisishi. Kwa mfano, po, wewe nawe una mambo. Pale sasa nimetumia po kama nini? Kama kihisishi. Na vihisishi pia huitwa viingizi.
Kwa hivyo kuna po ambayo ni aina ya neno pia, kihisishi.
Aina ya neno pia. Kihisishi.
Naam.
Po, wewe nao una mambo. Kwa hivyo kuna po ya kihisishi na vihisishi ujue pia vinaitwa viingizi. Nafikiri matumizi ya po hapo huwa yamebana kidogo, ni hayo tu mawili.
Naam.
Kwanza muhimu ni yale mawili, alafu nimeongeza hiyo po kama la ziada.
Naam.
Kisha kuna matumizi sasa ya karibu. Matumizi ya neno karibu.
Neno karibu.
Matumizi ya neno karibu. Matumizi ya neno karibu yale ambayo tumeyazoea sana ni yale ya kukaribisha mgeni tu. Karibu, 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 karibu mgeni wangu. Karibu sana, tumekufurahia. Kwa hivyo kuna karibu ya makaribisho, karibu ya mlahaka. Mlahaka, mtu amekuja kwako kisha ukaweza kumuingiza ndani, ukaweza kumfurahia, umempa mlahaka mzuri. Hiyo ni karibu ya makaribisho. Lakini kuna zile karibu ambazo kidogo ni za kiufundi ufundi katika utaalamu wa sarufi. Kwa mfano nikisema niliteleza karibu nivunjike mguu. Niliteleza karibu nivunjike mguu. Hapo yamaanisha kwamba niliponea chupu chupu, niliponea kwenye tundu la sindano kuvunjika. Karibu nivunjike lakini sikuvunjika mguu. Kwa hivyo hiyo inaitwa karibu ya nusura. Wengine husema nusra ama karibu ya almanusra. Kwa hivyo karibu ya nusura kumaanisha kwamba niliponea tu kidogo, nilinusurika kuumia. Karibu niumie lakini sikuweza kuumia, Mungu akasaidia. Kwa hivyo kuna karibu ya nusura. Pia kuna karibu ya takriban. Takriban. Kwa mfano naweza sema kwamba hapa studioni tuko karibu wanahabari 20. Hapa studioni tuko karibu wanahabari 20. Kumaanisha kwamba tuko 20 ama chini ya 20, labda 18, 17, 15 ama zaidi ya 20 kidogo, 21, 22 na kadhalika.
Naam.
Kwa hivyo tuko karibu wanahabari 20. Kwa hivyo kuna pia matumizi ya karibu ya aina hiyo. Pia kuna ile karibu ya umbali. Kwa mfano naishi karibu na Maria, ama kwetu ni karibu na kwa kina Maria. Hiyo ni karibu ya umbali, umbali wa kutoka kwangu na kwenda kwa Maria ni kitaarifa kifupi, kitaarifa kifupi sana, si mbali. Kwa hivyo kuna nini, karibu ya umbali, umbali. Pia kuna karibu ya wakati. Kuna karibu ya wakati kwamba Bwana Dalmus Sakali alifika studioni karibu saa 4. Bwana Dalmus Sakali alifika studioni karibu saa 4. Inamaanisha kwamba wakati ambapo alifika studioni Ulikaribia saa 4. Ulikaribia saa 4. Kwa hivyo matumizi ya karibu yapo, na pia tena kuna yale mengine ya mwisho kuhusu karibu, yale ya kuaga. Kwa mfano unapomwaga mgeni wako, atakwambia kwa heri, mimi nimeenda, anambia kwa heri ya kuonana, karibu tena. Kwa hivyo kuna tena ile karibu ya maagano, unamwaga na unamtaka tena aje siku nyingine tena kutembelea. Unamwambia karibu akiingia, tena utamwambia karibu anapoenda, unapomwaga kwamba karibu tena. Ya kwanza tu karibu ndani, nimekufurahia. Na tena atakapokuwa akiondoka utamwambia karibu, anakuambia kwa heri, unamwambia kwa heri ya kuonana, lakini karibu tena, usipotee sana. Kwa hivyo pia kuna karibu ya maagano, tofauti kidogo na ile karibu ya makaribisho ama karibu ya mlahaka.
Naam.
Naam.
Karibu ya makaribisho au mlahaka na karibu ya maagano.
Naam, naam, naam.
Bila shaka mambo mawili ambayo yanakaribiana kweli kweli.
Nakaribiana sana.
Anapoingia basi karibu, aondokapo pia asante kwa makaribisho mazuri, haya basi karibu.
Basi.
Karibu wakati mwingine tena.
Ni kweli.
Hapo basi.
Pia kuna kiambishi G. Hicho pia si kipana sana. Kiambishi G. Kiambishi G pia utainiwa mara kwa mara. Hatusomi tu kwa sababu ya kutainiwa, tunasoma kwamba tuwe werevu katika maisha, tuelewe lugha yetu, kwa sababu lugha ni lugha yetu ya Kiswahili, ni lugha ya taifa, siku hizi pia ni lugha rasmi ya Kenya, na pia ni lugha ya kimataifa. Kwa hiyo tunasoma tu kujua Kiswahili, sio kwamba tunasomea mitihani. Matumizi ya G ya kwanza ni yale ya G ya nafsi. G ya nafsi ya kujifanyia jambo. Kwa mfano, babangu amejipakulia chakula. Labda mara nyingi tumezoea mama kupakua chakula pale nyumbani, hususan kama ni mboga na kadhalika. Leo tumemchinja kuku, baba amesema mwenyewe anajipakulia ili ajiwekee firigisi. Kwa hivyo anakuwa ni mambo ya kuajabisha kidogo.
Naam, naam.
Mtoto ataambia majirani, babangu amejipakulia. Baba leo amejipakulia mwenyewe. Kwa nini? Tulipika kuku. Mama yetu alipika kuku. Baba mwenyewe akajipakulia. Kwa hiyo pale ni G. G ya nafsi ya mwenyewe unajitendea jambo fulani. Na pia kuna G ya mtendaji. Kuna G ya mtendaji. Kumbuka tofauti kidogo na nafsi. G ya mtendaji kama kule msomaji, mkimbiaji na kadhalika. Kwa hivyo kuna ile ya mtendaji. Yule mtu ambaye anafanya kitendo cha kusoma ni msomaji. Anafanya kitendo cha kukimbia ni mkimbiaji. Kwa hivyo akasema kwamba ni G ya mtendaji. G ya mtendaji. Pia kuna kiambishi G cha ukubwa. Kwa mfano mtu. Unapata katika ukubwa tutasema kwamba ni jitu. Jitu. Nyoka tutasema katika ukubwa ni joka. Ingawa sasa hapo tutoe kwa sababu tayari kuna o pale o imeharibu, tuende kwa nyingine ambayo inatoa moja kwa moja. Kwa mfano neno kabati tutapata kwamba ni jikabati. Jikabati letu limeanguka chini. Jiti. Jigunia. Kwa hivyo pale unaona ni G ya ukubwa. Kutoka kwenye neno gunia ya kawaida tunapachika G. Kiambishi G mwanzoni inafanya neno gunia linakuwa katika hali ya ukubwa. Kwa hivyo kuna G ya ukubwa, kuna G ya nafsi na kuna G ya mtendaji. Naam. Na pia kuna kiambishi ni. Kuna kiambishi ni. Kiambishi ni. Kwa mfano nikisema mimi ni mzuri. Mimi ni mzuri, una pale kama imetumika kama kitenzi kishirikishi. Mimi ni mzuri imetumika kama kitenzi kishirikishi. Nikisema ninasoma. Ninasoma pale sasa mimi imetumika katika hali ya nyakati, katika hali ya nafsi. Ninasoma kumaanisha kwamba ni mimi binafsi ambaye ninasoma. Si wewe. Si wewe. Ni mimi ninasoma. Kwa hivyo kuna ile nia nafsi. Kuna nia nafsi. Pia kuna nia ndani. Kwa mfano, naweza sema kwamba chai i kikombeni. Yaani chai iko ndani ya kikombe. Kikombe kiko pale na chai iko ndani ya kikombe hicho. Kwa hivyo kuna nia ndani, chai i ama iko ndani ya kikombe. Chai i kikombeni. Pia kuna nia ya wingi. Kuna nia ya wingi. Kwa mfano, njoo. Kama ni wingi unaambia njooni. Nenda. Kama ni uko wingi, nendeni. Kula, kuleni. Kwa hivyo unapoweka ile ni mwisho mwa kitenzi hicho unapata kwamba imetoa dhana ya wingi. Mwisho kuna matumizi ya ni ya kuonyesha mahali, ni ya kihusishi kuonyesha mahali. Kwa mfano nikisema darasa, hiyo si mahali, lakini ninaposema darasani, basi nimebadilisha neno darasa kuwa sasa ni mahali, darasani ni mahali. Nikisema studio si mahali, lakini ninapopachika kiambishi kii mwisho niseme studioni, sasa pamekuwa mahali, pamekuwa ni mahali. Kwa hivyo kuna nia ya mahali. Shule, shuleni.
Mwanafunzi anaweza akasema kuna nia kielezi kwa maana ya kurejelea hiyo hiyo.
Naam, naam pia ni sawa.
Kwa hivyo ni sawa akisema ni kielezi, kielezi cha mahali tuseme.
Inatuelezea ni kielezi cha mahali, inatuelezea kielezi, inatuelezea mahali.
Aha. Naam.
Kwamba ameenda shuleni, kanisani, si kwamba ameenda kanisa, la, mama ameenda kanisani, hapana, ameenda kanisa. Ameenda duka ama ameenda kwa duka, la hasha. Mama ameenda dukani.
Ama ameenda kwenye duka. Ama ilikuwa ameingia kule ndani ndani kwenyewe, ameenda katika duka. Yaani ilikuwa tu yuko pale mlangoni, ameenda kwenye duka.
Naam. Lakini sio kwa duka.
Bila si kwa duka.
Natumai mwanafunzi ulikuwa makini tulipoangazia kwa tu kuangazia kwa yoyote kuashiria bila shaka mfano ule kwamba ameenda kwa duka, ameenda kwa darasa, labda tu kama darasa ni linamiliki ama tuseme kwa maana ya ameenda kwa Musa. Sasa pale sawa, ukisema ameenda kwa Musa basi sawa, kwa maana ya alikoenda kule basi Musa anamiliki sehemu hiyo, alikokwenda basi Musa yomiliki, ama ni kwake alivyosema awali, bila shaka mwalimu. Naam, ni sijui kama pana la ziada kwa ni
Kwa nini sina la ziada? Na hata naomba niende kwa wa.
wa.
Tumalizie tuende kwa aina za maneno.
Naam.
Matumizi ya wa. Kwa hivyo kiambishi wa pia kina maana yake sana katika sarufi. Kwa mfano ninasema kwamba wa ya kitumizi ama wa ya matumizi. Kwa mfano wembe wa kukatia.
Naam.
Nina wembe wa kukatia uzi. Unaona? Hapa namaanisha kwamba wembe ambao niko nao, wembe ambao naumiliki kama nimeushika mkononi, nitautumia kukatia nini? Kukatia uzi. Kwa hivyo wembe wa kukatia uzi. Kwa hivyo kuna wa ya matumizi ama wa ya kutumia. Alafu kuna wa nyingine ya kumiliki.
Naam.
Mtoto wa mwalimu. Unaona, mwalimu anamiliki, ni wake. Ni yeye alimzaa ama ni yeye anayemlea, anaishi kwake. Mtoto wa mwalimu. Kwa hivyo pia kuna wa ya kumiliki. Kuna wa ya kuweza kumiliki. Na pia kuna wa ya a unganifu. Kuna baadhi ya nomino ambazo ukitumia itabidi utumie na a unganifu ya wa. Kwa mfano waya wa kufanya, waya wa kufungia. Waya wa kufungia. Kwa hivyo unaona pale ndio tena nusu inashika matumizi na tena nusu inashika nini? Inashika nini? Kiunganifu a.
Naam, au unganifu.
A unganifu. Kwa hivyo pia kuna a ya, kuna wa ya a unganifu. Nafikiri matumizi ya viambishi ambavyo nilikuwa nimepanga siku ya leo ni hayo, na alivyosema mwenzangu matumizi haya ni mapana sana, ni mengi mengi sana ambayo hatuwezi kuzungumzia kwa leo kwa sababu ya muda. Nataka tujikite katika sehemu ya aina za maneno.
Tuna dakika 10, kwa hivyo aina za maneno tunagusia tu, kwa hivyo sitarajie kwamba tutakwenda ndani sana. Tunafanya hivi kwa sababu mitihani bila shaka ya kitaifa ndio hiyo inaanza kunukia nukia. Matayarisho kabambe yanaendelea katika shule mbalimbali, na ndio maana basi tunapitia tu kwako wewe pale ulipo, ukisikia tutaja basi makinika zaidi. Ukisikia tumetaja kwa mfano neno fulani, tumezungumzia neno karibu kwa mfano, kazi ya ziada ni kwako kuweza kutafuta matumizi ya kwenye, kutafuta matumizi ya katika, kutafuta matumizi ya yale maneno mengine ambayo bila shaka ama viambishi vingine ambavyo vinaweza vikatainiwa vile vile ili uweze kujiweka sawa. Tuna dakika 10 mwalimu, kwa hivyo labda tutapitia tu kwa ufupi aina mbalimbali za maneno.
Tutapitia tu kwa ufupi kwa kweli. Kwa hivyo aina mbalimbali za maneno, aina kuu sana yote ni muhimu, lakini ile ambayo upangwa mbele kama kifungua mimba ama mwanambea machudere katika watoto wa sarufi ni nomino. Nomino ndio aina kuu sana ya maneno. Kwa hivyo nikianza huu upesi upesi, nomino ni kitu gani? Nomino ni jina. Najua wewe pale unaniuliza jina na jina nalo ni kitu gani? Kwa hivyo jina ni neno ambalo hutambulisha kitu ama kiumbe ama hali.
Naam.
Kwa hivyo neno ambalo hutambulisha kiumbe, kitu ama hali basi laitwa nomino. Kwa ufupi jina. Kuna aina mbalimbali za majina, nataka tukutaja mbio mbio kwa sababu ya muda. Kwa mfano kuna nomino ambata kama vile mwanajeshi, yaani mwana imeongezwa jeshi ikawa ni mwanajeshi. Kwa hivyo hiyo ni mfano mzuri wa nomino ambata. Mfano mwingine upesi upesi wa nomino ni nomino makundi, nomino za makundi ambazo pia huitwa nomino za jamii. Nomino za jamii. Kwa mfano safu ya milima. Safu ya milima kumaanisha kwamba kuna msururu wa milima mingi mahali pamoja. Kwa mfano kule Samia kuna milima mingi sana ambayo kuna msururu wa milima mingi sana. Juzi pia nimekuwa Machakos, nimeona mji wa Machakos kumbe umezungukwa na vilima vilima pale, sehemu zote imezungukwa na vilima. Kwa hivyo safu ya milima ni milima mingi ambayo iko pamoja. Hiyo ni nomino ya makundi ama nomino za jamii. Pia kuna nomino za wingi. Nomino za wingi ambazo pia huitwa nomino fungamano. Hizi ni za vitu ambavyo vimeshikamana kama vile maji, mafuta, mate, marashi, maziwa, chai na kadhalika. Hizo huitwa nomino fungamano ama nomino za wingi. Kwa nini zinaitwa nomino za wingi? Kwa sababu mara nyingi umoja na wingi wazo haubadiliki, hubakia tu vile vile. Mafuta mafuta, uji uji, chai chai, Umoja na wingi unabaki unasalia vile vile. Kwa hivyo inaitwa nomino za wingi ama nomino fungamano.
Nilikuwa natazama kipindi mojawapo ambacho hufuatiliwa kweli kweli, ukiwajibika Nuhu Bakari pamoja na mwenzake Munene. Kwa nazungumzia wingi wa unga,
Kwa hiyo akasema ni upi?
nyunga.
Ai.
Akasema kwamba unga katika maelezo yake, na namuheshimu sana, lakini katika maelezo yake akawa anasema kwamba yawezekana kwamba unga wingi wake unasalia kuwa unga kwa maana ya aina moja ya unga.
Bas hapo.
Lakini akawa anasema kwamba kama kuna aina kadhaa za unga, kwa mfano labda wa mihogo, wa mtama, wa wimbi.
Ni wa mihogo, wa mtama, wa wimbi, mahindi.
Sasa hilo litabadilika
Sasa labda unajua Kiswahili bado kinaendelea kukua, tukatae Kiswahili kinaendelea nyuga sasa ilikuwa tena ni mambo ya tumezoea nyuga na uga.
iwe nyuga.
Ona uwanja.
Naam. Naam.
Tumezoea.
Alitoa mfano ule ule akasema kwamba kwa mfano katika uga na nyuga. Sasa unga pia pana unga na nyunga. Sijui kwa nini nahisi nina tofautiana naye.
Lakini mna tofauti kwa sababu ukiangalia muundo wa uga na unga kuna tofauti, kuna muundo tofauti kidogo pale.
Naam. Na neno hilo lilitokana na umma.
Umma.
Wingi wa umma, umma kwa maana ya kifaa hiki cha kutumia mezani, nyuma
Umma wa kifaa ni nyuma. Lakini umma wa public ni umma tu, umma wa watu tu.
Naam, umma Sasa yeye alikuwa anasema kwamba umma wingi wake ni umma. Lakini pakawepo labda aina tofauti za umma.
Oh.
Sasa itageuka iwe nyuma.
Bado unaona muundo wa maneno yale bado uko tofauti. Na ile umma ya public iko na defama.
Naam.
Yani double M iko na defama.
Naam. Naam.
Lakini hii umma ya kifaa ulivyosema ni herufi ma.
Naam. Kwa hivyo umma husalia umma.
Usalie umma. Umma wa watu.
Na umma kifaa cha kutumia mezani nyuma Aha.
Hiyo ni sawa, ni nyuma, hiyo ni sawa. Kutu kama uga nyuga.
Kwa hivyo wasema nyuma mbili.
Kutu kama uga nyuga, sio ni sawa. Lakini sasa unga ala.
Aha, aha, aha. Hadi sasa wanafuatilia kipindi hicho, nimetofautiana nao kwa maneno mawili au matatu.
Naomba hata mimi naomba kutofautiana naye.
Aha.
Nafikiri ni mapendekezo yake tu.
Ikiwemo pia twende tukiuke. Sijui kwa nini sijawahi kubali kwamba hiyo ndio let's go beyond.
Hilo pia hilo pia ni maneno pia maneno msamiati wa kibiashara.
Hapo basi.
Msamiati wa msimu.
Hapo basi. Naam, zaidi endelea sasa baada ya hapo kuzungumzia nomino hizo za
Nilikuwa nazungumzia nomino hizo, nilikuwa nimefika kwenye nilikuwa nishazungumzia kuhusu nomino fungamano ambazo nomino za wingi, maji, mate na kadhalika. Pia kuna nomino vitenzi ambazo huitwa vitenzi jina.
naam.
Kwa mfano neno soma ni kitenzi. Ukipachika tu kiambishi ku mwanzoni, sasa linaacha kuwa kitenzi, linakuwa ni nomino, sasa linakuwa ni nomino, lakini nomino kitenzi. Kwa mfano nikisema kusoma kwako kumenifurahisha. Hapo sasa kusoma pale si kitenzi tena. Sasa lishamezwa, kitenzi kile kishamezwa na nomino. Sasa kinaitwa kitenzi jina.
Japo si kupachika tu kuu. Unajua mwanafunzi sasa ataanza tu akiona neno soma limepachikwa kuu, na inalingana na matumizi.
Matumizi muktadha.
Kwa mfano ukisema ameanza kusoma, bado kusoma si nomino.
Si nomino hapa sasa.
Si nomino. Kwa hivyo muktadha na.
Kwa hivyo angalia muktadha. Angalia muktadha unavyoenda. Kusoma kwake ni kuzuri.
Naam.
Pale kusoma sasa ni kitenzi jina ama nomino za vitenzi na kadhalika. Alafu pia kuna vitenzi.
Kwa hivyo baada ya nomino pana vitenzi.
Pana vitenzi.
Naam.
Vitenzi pia huitwa viarifa. Vitenzi pia huitwa viarifa. Kimsingi vitenzi ni vitendo. Cheza, enda, tembea, ruka na kadhalika. Sasa kuongea mengi kuhusu vitenzi, vitenzi ni vitendo. Na pia huitwa viarifa.
Naam.
Na taarifa zaidi kuhusu tendo ambalo linafanyika mahali fulani. Alafu kuna vivumishi.
Vitenzi aina ipi na ipi? Labda tu kwa faida ya mwanafunzi usitoe mifano lakini.
Kuna vitenzi huru, kuna vitenzi vishirikishi na kadhalika.
Vitenzi vishirikishi.
Na kadhalika
Aha. Naam. Vishirikishi pia pana vishirikishi vipungufu natumai, na vitenzi vishirikishi vikamilifu.
vikamilifu.
Naam.
Pia viko na mfano yake ndani ndani.
Naam.
Alafu kuna vivumishi. Sasa hapa ndio kuna mambo. Kuna vivumishi. Kwa vile vivumishi vina mambo mengi sana, nitabidi nizungumze tu kwa muhtasari zaidi. Vivumishi ni vya aina nyingi sana. Vivumishi ni neno ambalo hutoa maelezo zaidi au ufafanua zaidi kuhusu nomino. Tofauti na kielezi ambacho hufafanua zaidi kuhusu kitenzi. Kivumishi hufafanua zaidi kuhusu nini? Kuhusu nomino. Kwa mfano angalia sentensi hii ambayo kuna kivumishi na pia iko na kielezi. Viti vizuri vilitengenezwa vizuri. Viti vizuri vilitengenezwa vizuri. Viti ni nomino. Aha, tushapata viti. Aha, tupate kivumishi. Kivumishi cha namna vilivyotengenezwa vizuri. Kwa hiyo viti ni vizuri. Viti vizuri, viti ni nomino ya kawaida, vizuri ni kivumishi. Vilitengenezwa vizuri. Sasa ile vizuri kwa ya pili inamaanisha nini? Inamaanisha kielezi. Kielezi cha namna kiti viti vilivyotengenezwa. Kwa hivyo tuelewe kimsingi kwamba vivumishi hutoa maelezo zaidi kuhusu nomino, na vielezi hutoa maelezo zaidi kuhusu fungu tenzi ama kitenzi.
Mifano ya vivumishi ni kama vile zuri, baya, safi, chafu, kamili na kadhalika. Kuna vivumishi ambavyo huambishwa, yani hubadilika, ambavyo huambishwa kulingana na ngeli, na kuna vile ambavyo haviambishwi, yani havibadiliki. Vile vivumishi ambavyo havibadiliki huitwa vivumishi tasa, kama vile safi. Unasema tu watu safi, mikono safi, si mikono misafi, si watu wasafi, hayo ni makosa. Sema tu watu safi, mikono safi na kadhalika. Kwa hivyo kuna hivyo vinaitwa vitenzi, vivumishi tasa. Na vivumishi tasa pia huitwa vivumishi kapa. Kapa kwamba haviwezi kuchukua viambishi vya ngeli kwa namna yoyote ile. Hata 10, tuseme tu kwamba walimu 10, tutasema walimu wa 10, mikono mikumi, la hasha, tutasema tu mikono 10. Lakini kuna vile vivumishi vingine vya idadi ambavyo huambishwa. Kwa mfano mtu mmoja, tumeambisha mtu mmoja, watu wawili, watu watatu, watu wanne, watu watano, watu wanane. Unaona hivyo vinabadilika. Lakini sita hakiambishwi, watu sita.
7.
Si saba haiambishwi, watu saba. Kisha kuna watu 9 na pia kuna watu 10. Na hivyo tu 20, 30, hivyo hivyo mpaka 100.
Naam.
Hivyo ni hivyo haviambishwi kamwe. Pia kuna vivumishi vingine ambavyo huitwa vivumishi radidi.
Labda kabla ya vivumishi radidi, sijui kama hili umeligusia, lakini vivumishi vya idadi pia kuna idadi ambayo ni bainifu na idadi ambayo si bainifu. Kwa mfano unapozungumzia watu wachache, watu wengi, bado wengi ni kivumishi japo idadi yenyewe si bainifu.
Kweli. Ni kweli, ni kweli. Haba, haba, tele, nome, sufufu, kadhaa, hivyo pia ni vivumishi vya idadi, sio julikani, sio dhihirika, si bainifu.
Aha, haba, naam, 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 aha, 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 naam, naam, aha, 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 naam, naam. Naam. Kwa hivyo mwanafunzi abainishe kwamba pana tofauti japo tofauti kiasi. Kwa hivyo usitarajie tu kwamba vivumishi vya idadi lazima vije na idadi fulani. Sasa ukiona watu wengi ushindwa, sasa wengi hapa vivumishi aina ipi? Bila shaka ni vivumishi ambavyo vinaashiria idadi ndio, lakini idadi yenyewe labda si bainifu zaidi. Kwa mfano unaposema watu 4 ama watu 27 kwa mfano.
Amenikumbusha jambo fulani rafiki yangu. Kwa mfano, unatazama sentensi hii, watatu wamekuja, na nyingine iwe wa tatu wamekuja.
Naam.
Unaona hapo sasa kuna watatu, hiyo ni katika kivumishi cha idadi cha kawaida ambacho kinabainika na cha kawaida, lakini kuna ile ya watatu, wa tatu ambayo haijashikana sasa katika safu.
Katika safu hiyo sasa.
Kwa hivyo kuna pia vivumishi vya idadi katika orodha, katika safu alivyosema rafiki yangu hapa. Kwa hivyo ujue elewa tofauti, watatu wamekuja na kuna wa tatu wamekuja katika safu ama vivumishi katika orodha.
Naam, naam.
Shukran. Alafu kuna vivumishi radidi, na pia kuna vivumishi visisitizi. Nataka nishikie viwili pamoja nimuelewe tofauti. Vivumishi visisitizi na vivumishi radidi. Kwa radidi ni kurudia. Kwa hivyo nikisema mtoto huyu huyu, nimerudia tu mtoto huyu, tena nikarudia huyu, mtoto huyu huyu, kisu hiki hiki, kitabu hiki hiki, nimerudia tu. Kwa hivyo inaitwa vivumishi viradidi, vivumishi viradidi. Na pia kuna vivumishi visisitizi. Kwa mfano mtoto yuyu huyu. Sasa hapo nasisitiza, natilia mkazo. Mtoto yuyu huyu. Kitabu kiki hiki. Nasema unga uhu. Si hu hu. Nikisema unga hu hu hapo ni kivumishi nini? Kivumishi radidi.
Kiradidi.
Lakini nikisema unga uhu. Sasa hapo ni kivumishi nini? Kivumishi kisisitiza ambacho natilia mkazo pale.
Kisisitizo.
Na pia kuna vivumishi viulizi. Vivumishi viulizi kwa muhtasari mimi huviita ni wali na mimi huviita hivi. Ni wali na kwavi. Huviita ni wali na kwavi kumaanisha kwamba nini? Nini? Kumaanisha nani? Kumaanisha lini? Kwa nini? Na vipi? Kwa hivyo vivumishi viulizi kuna kile ambacho huonyesha wakati, yani lini. Atakuja lini? Inaonyesha kuonyesha wakati. Kuna kwa nini? Kutaka kujua sababu na vipi, mbona na kadhalika. Kwa hivyo hivyo ni vivumishi viulizi ambavyo pia ni muhimu sana kuvizingatia wakati tunapozungumzia mambo ya lugha. Nikimbie niende upesi upesi ama kuna swali la vivumishi?
Muda wangu naona unakimbia kweli kweli. Mwalimu Okumu ananikonyezea upande wa pili kwamba yupo tayari ndani. Kwa hivyo naam, naam, naam.
Basi naomba niseme tena mawili, vihisishi na vihusishi.
Vihusishi na vihisishi, naam.
Tujue tofauti ya vihisishi na vihusishi. Vihisishi kutokana na neno hisi ni maneno ya kushangaa, maneno ambayo yanaonyesha hisia, mshangao, kugutuka na kadhalika. Kwa mfano shabash, nimefurahi sana.
Pepa, nimefurahi sana. Haleluya, nimefurahi. Alhamdulillah, nimefurahi. Hoye, hewa, nimefurahi. Lakini pia kuna vile ambavyo vinaonyesha hisia za machungu na huzuni na kadhalika. Kwa mfano, cho kisishi kinaonyesha huzuni. Kuna kisishi kama vile puka chaka, kefle, poko. Tunaweza kunipiga? Hebu jaribu uone. Poko, poko, kefle, puka chaka. Hebu jaribu uone. Unaona mambo kama hayo? Kwa hiyo kuna vile ambavyo huonyesha pia huzuni, hisia za huzuni, hasira na dharau na kadhalika.
Hicho cha puka chaka ndio nakisikia leo mara ya kwanza kabisa.
Kwa mara ya kwanza pasu kipo sana.
Aha. Mfano katika sentensi?
Kwa mfano katika sentensi puka chaka, eti kijana huyo amejidai anaweza kunipiga, ila hadi kumguza TV anaanza kuona, anaanza kulia. Kwa hivyo sasa unaonyesha dharau kwamba eti yeye pia anataka kujilinganisha kwangu.
Aha, aha.
Puka chaka.
Naam.
Nao vihusishi ni maneno ambao huonyesha mahali vitu vilipo. Kwa mfano kikombe kiko chini ya meza, kisu kiko juu ya meza. Kwa mfano gari langu liko mkabala na studio, liko mkabala na studio, si mkabala wa watu wamezoea kusema mkabala wa, ni mkabala na studio. Kwa hivyo kuna vihusishi hivi ni vihusishi
Mkabala na kwa maana ya next to au opposite?
opposite tu.
Opposite. Naam.
Kwa hivyo juu ya, kando ya, nje ya, katikati ya na kadhalika, hivyo vinaitwa vihusishi, maneno ambayo huonyesha vitu fulani na mahali vilipo, uhusiano wa vitu na mahali vilipo.
Anaitwa Mwalimu Timothy Omusikoyo Sumba. Bila shaka somo la aina yake kabisa pale. Tumeangazia viambishi, baadhi ya maneno pale, na vilevile tumezungumzia baadhi ya AinaZaManeno. Amezungumzia vivumishi, amezungumzia nomino, amezungumzia vitenzi, amezungumzia vihisishi na vilevile vihusishi. Nikitumai kwamba pale ulipo mwanafunzi, kazi kwako. Lazima uweze sasa kuweza kuzamia zaidi masuala ya vielezi kwa mfano, uweze kuzamia zaidi masuala ya viunganishi kwa mfano, uweze kuzamia zaidi ni aina ipi ambayo tujaangazia, viwakilishi, viunganishi, viwakilishi.
Viunganishi.
Bila shaka kazi ya ziada ni kwako wewe pale ulipo. Asante mwalimu.